Chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwongozo wa dira ya maendeleo wa serikali yetu pamoja na mikataba yote ya kimataifa katika utekelezaji wa shughuli za serikali, tumeendelea kusimamia maagizo, maelekezo na miongozo inayotolewa na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika ofisi yake. Na sisi ndio ofisi ambayo tunasimamia na kuhakikisha utekelezaji wa shughuli zote za serikali haukwami hata kidogo. Na katika kufanya hivyo kwenye eneo la vijana na hasa na pia hususan watu wenye ulemavu, wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha, kwanza ni kuwatambua wako wapi, wanafanya nini, wana sifa gani, wana changamoto gani, vijana wote na watu wenye ulemavu, lakini pia wafanyakazi, kundi hilo lote, na kwenye maeneo ya ajira, kuwatambua. Lakini la pili ni kuwasikiliza, kwa sababu unaweza kuwa unafikiri tu huyu ana tatizo fulani. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kutambua hayo makundi, lakini pili kuyasikiliza. Na kuyasikiliza maana yake ni kuwapa nafasi nzuri ya kuweza kupata kuiambia serikali yao mahitaji yao, matamanio yao, makusudio yao na kadhalika. Lakini hatua ya tatu sasa inakuwa ni kuwahudumia. Baada ya kuyatambua makundi haya na changamoto zake na kuyasikiliza vizuri, tunaenda kwenye hatua ya kuyahudumia. Na kuyahudumia huko sasa ndio katika kuangalia kama ni kuna changamoto ya elimu, ndio hiki kinachofanyika hapa, kuwajengea nini uwezo, lakini pia kutoa nini stadi za maisha. Ni ugunduzi ambao umefanyika kwamba pamoja na kuwapa utaratibu mwingine wa mafunzo na kadhalika, lakini kama hana stadi za maisha changamoto inakuwa bado kubwa. Kwa hiyo kumbe hatua ya kwanza ni kuwa na elimu, lakini sio tu elimu, huwe lazima educational liberated. Yaani utakombolewa na elimu kama imekusaidia kukuza maarifa na ujuzi ambao umekuwa nao.